Tuna mambo makubwa matatu ningependa kuyazungumzia. Jambo la kwanza kabisa, nataka nitumie fursa hii mbele yenu waandishi wa habari kusisitiza maelezo niliyoyazungumza takriban wiki 2 zilizopita au kama siku 10 hivi kuhusiana na kadhia ya ushoga, usagaji na mapenzi ya jinsia moja. Naomba niitumie fursa hii kupitia nyinyi waandishi wa habari na vyombo vya habari, niendelee kupaza tena sauti yangu, niendelee tena kusisitiza kwa nini tunafanya hivi. Jambo hili linaweza kuwa linaonekana dogo kwa wakati tulio nao. Jambo hili linaweza kuonekana dogo sana na la kawaida kwa wakati tulio nao, kwa sababu liko supported na vyombo vya habari, liko supported na mataifa yenye nguvu, liko supported na watu wenye pesa, liko supported na watu wenye mamlaka. Lakini nataka niitumie fursa hii kuzungumza kama kiongozi wa dini. Jambo hili lina madhara kuliko watu wanavyolifikiria. Ukisoma katika historia ndani ya Biblia na ndani ya Qur'ani, katika nchi ya Jordan iliyopo sehemu ya Mashariki ya Kati, miongoni mwa nchi ambazo zina historia ya madhara yanayotokana na mapenzi ya jinsia moja. Nchi ya Jordan ndiyo nchi aliyokuwa akiishi nabii wa Mungu aliyekuwa akiitwa Lutu. Biblia imemtaja Lutu, Qur'ani imemtaja Ruti. Ndio huyo huyo mmoja, huku katajwa Kiarabu, huku kaandikwa Kiswahili. Wao zama zao walikuwa wanaingiliana kinyume na maumbile. Ilikuwa ni moja kati ya sherehe zinazofanyika katika mikutano, katika sherehe za wazi, halafu wanamume kwa wanamume wanatunga mstari, halafu mwambele wa nyuma anamuingilia wa mbele, wa nyuma anamuingilia anayemfuata, anayemfuata mpaka mstari ukanyoka. Jambo hili lilipokolea katika nafsi na mapenzi ya watu katika nafsi zao, serikali haikuweza kulikataza. Nabii pekee aliyekuwa akisema jambo hili na kulikataza alikuwa Nabii Luti. Lakini kwa kuwa serikali ililiacha, kwa kuwa mamlaka ya dola ambayo ilikuwa na maamuzi ya mwisho juu ya nini au kifanyike na nini kisifanyike, waliliacha. Jambo hili likaendelea kufanyika na shetani akapata nguvu, akaenda katika umbo la kibinadamu, akafika katika eneo la tukio. Shetani akawaambia, akiwa kwenye umbo la kibinadamu, akawaambia, hapa mi naona mnafanyiana dhulma. Kuna mtu mmoja anadhurumu, kuna mtu mmoja anadhurumiwa. Wa mbele anadhurumiwa kwa sababu anaingiliwa, haingilii. Wa nyuma anadhurumu kwa sababu anaingia, haingiliwi. Kwa hiyo hili jambo liende sawa, tengenezeni mduara. Maana yake wa mbele naye apate wa kuingilia na wa nyuma naye apate wa kumuingilia. Jambo hili Ibilisi akalishauri. Waliokuwepo pale wakaona vitu vya kawaida, wakakubaliana. Badala sasa kuwa wanacheza ngoma mstari wameingiliana, wakawa sasa wanatengeneza mduara. Tendo hili likapelekea kuwa ni mchezo uliozoeleka katika jamii. Tendo hili likapelekea ni kitu kilichozoeleka katika jamii. Mwenyezi Mungu akamleta nabii. Miongoni mwa manabii walioletwa ni huyu Nabii Luti ambaye alikuwa ni ndugu wa Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Akafika akawakataza watu, lakini jamii kwa sababu ilikuwa supported na jamii inayozunguka na dola inayozunguka pale, jambo hili likawa ni jambo dogo. Hakuna anayeonekana kama wa thamani, hakuna anayeonekana kama ana maneno ya msingi, na Luti akaonekana ni mjinga fulani anayepiga kelele ambazo kwa mujibu wa jamii ilivyo haliwezekani jambo hilo kuliacha, kwa sababu jamii nyingi imeshalizoea. Jamii ya watu wa nchi hiyo imeshalizoea. Tendo hili likapelekea jambo hili kuendelea. Mungu akawaleta malaika, walikuwa watatu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo walikuwa malaika watatu. Ukisoma Qur'ani katika surati Hud, katika sura ya 11 pia wanaelezwa walikuwa malaika watatu. Katika surati Ibrahim pia wameelezwa Walikuwepo watu watatu wakawa wakaenda katika nchi ile kwa lengo la kwenda kuiangamiza. Walipofika katika eneo lile, walikuwa ni wanamume wavulana. Malaika wamekuja kwenye sura ya wanamume wavulana. Wakafika katika eneo lile. Walipofika katika eneo lile, watu wakawaona wale wavulana, wakawatamani wale wavulana, lakini wakaulizia, wakaambiwa wao wamefikia nyumbani kwa Luti, wamefikia nyumbani kwa mtu anayejifanya nabii, anakataza hii michezo. Kwa hiyo cha kufanya twendeni. Wakapanga njia ya kwenda kuivamia nyumba ya Nabii Luti usiku. Walipofika pale usiku, Luti akamwambia, hapana, Mungu amekuruhusuni wake. Kama shida yenu ni watu wa kuwaingilia, mimi na mabinti ni kuozesheni, naweza kuwapa wake hivi sasa mkafanya mnachotaka. Wale watu wakamwambia Luti, unajua bwana, si hatutaki michezo ya kawaida, si tunachotaka tunataka tuchochore chocho, si tunapenda kupita mlango usio rasmi. Ilo jambo unalotaka kutufanyia saizi la kutuanza kutupa watu sijui wanawake, sisi hatuna shida ya wanawake. Kwani wewe Luti hujui kwamba si tunapenda kuchochora? Si tunataka kuchochora bwana, tupe fursa sisi tuangilie hao kwanza, hao wavulana mabikira hawajaguswa hao, tuenjoy hili jambo sisi. Kumbe wale waliokuja walikuwa malaika wa Mwenyezi Mungu, wakang'ang'ania, wakavunja mlango ili waingie ndani. Mungu akawapa nguvu, Mwenyezi Mungu akawapa nguvu wale malaika, wakafanya tukio la kinabii mbele ya Nabii Luti. Wale wote wakaanguka wakalala, wakatoka wale wakashindwa kuwakamata. Luti na wanaomfuata na kumwamini pamoja na familia yake wakaondoka, isipokuwa mke wa Nabii Luti. Mke wa Nabii Lutu hakuwemo, yeye alikuwa miongoni mwa wanaosapoti ubasha, yeye ni miongoni mwa wanaosapoti ushoga. Mwisho wa siku, baada ya tukio hili, walipokuwa wakiondoka, malaika Jibril walipokuwa zaidi ya kilomita 8 nje ya mji ule, nje ya eneo lile, katika mji waliokuwa wakiishi hawa watu, basi Nabii Luti akawa ameambiwa na malaika Jibril, msiangalie nyuma chochote kitakachotokea sasa hivi. Yaani tunakwenda kupeleka mapigo ya Mungu katika eneo hilo, na atakayeangalia basi ataungana nao, atauawa pamoja nao. Malaika Jibril akabadilika kutoka kwenye umbo la kibinadamu akarudi katika umbo la malaika, akapanda juu angani, akarudi kwa spidi, akatifua ile ardhi ya eneo la lile bahari, akaipeleka juu kilomita 100, kisha akaigeuza ardhi juu chini, akairudisha kwa spidi kutoka juu umbali wa kilomita 100 kwenda chini spidi. Ilipofika lile eneo, ilifumua mpaka ikatengeneza bonde lililovusha maji, maji ambayo leo yanaitwa Dead Sea, bahari ya mauti. Luti mke wake akaangalia nyuma akaangamia, watu wake wakaangamia. Mwenyezi Mungu alikiangamiza kijiji cha Nabii Luti, aliangamiza nchi ya watu wa Luti kwa sababu la tatizo la ushoga na ubasha. Leo inaonekana katika nchi yetu kiongozi wa mashoga na mabasha yuko Tanzania. Ziko hoteli zinatajwa za mashoga na mabasha, barua zinaandika kuonyesha kwamba ni eneo salama Tanzania mabasha na mashoga kufikia. Yaani tunaona jambo hili ni jambo dogo. Viongozi wa dini tunajaribu kuishauri serikali, tunajaribu kushauri bunge, tunajaribu kushauri jamii. Wanaona kama tunaimba, wanaona kama maneno ya Nabii Luti, wanatuona kama tumepitwa na wakati, na wajinga fulani wanakaa kwenye mitandao wanasema haiwezekani isifungwe mitandao ya kijamii inayoruhusu jambo hilo, hilo jambo kwa sasa liachwe tu. Naomba niseme, adhabu ya Mwenyezi Mungu itakapokuja haitachagua aliyekubali wala aliyekataa. Na adhabu ya Mwenyezi Mungu ina mifano mingi, ndugu zangu. Hebu tazama Mungu alipotuletea mtihani wa korona. Korona ilianza China, lakini tulizika watu Tanzania. Korona ilianza China, tulizika watu Russia. Korona ilianza China, tulizika watu Marekani. Korona ilianza China, tulizika watu Ugiriki. Kwani adhabu ya Mungu ikija itachagua? Jibu, haitachagua. Adhabu ya Mungu ikija itatuangamiza wote.
Wazuri na wabaya. Cha kufanya ni serikali tunaiomba iwe sikivu, isisikilize watu wachache. Hata kama sisi tunaozungumza na kulikataa jambo hili ni wachache kuliko wengi wanalolitaka, itazame maslahi, itazame maslahi. Wale wanaoruhusu inawezekana wana maslahi ya jambo hilo. Tutazame maslahi ya taifa letu baadaye, tutazame maslahi ya nchi hii baadaye, hali itakuja kuwa mbaya. Tutazame maslahi ya ulimwengu kwa ujumla. Hali ya ushoga na ubasha ni mbaya sana. Mimi ni kiongozi wa dini, lakini pia natoa tiba. Mimi napokea simu za watu wengi na watu wengi wanataka msaada wangu. Lau ningekuwa sio mficha siri, wako watu wananiambia, kiongozi, mtu kafika mahala yuko serikalini, ana gredi ya nafasi ya juu, wengine wako jeshini, ana nafasi ya gredi ya juu, ananambia palipofika kaka, mi ushoga siutaki, natamani kutoka kwenye hili jambo, lakini kama nina nikotini siwezi kuacha. Yani nikikaa mwezi mzima sijafanyiwa jambo hilo, nafsi yangu haina raha. Mimi natoa angalizo na naikumbusha wa jamii ya Watanzania, kama hatutapaza sauti kwa pamoja kulipigia kelele yake ni makubwa, na tutarajie kuwa na kizazi ambacho kina matatizo siku za usoni. Ushoga ni janga la kimataifa, maana si la taifa, ni janga la kimataifa. Ubasha ni janga la kimataifa. Ndoa jinsia moja ni janga la kimataifa. Hebu fikiria miaka 50 ijayo, ikiwa jambo hili litaruhusiwa kwa mtu kuwa huru, miaka 50 ijayo tuwe wanafunzi wa primary mashoga, wanafunzi wa sekondari mashoga na mabasha, tuwapate wafanyakazi mashoga na mabasha, watu wa vyuo vikuu mashoga na mabasha, viongozi wa vyama vya siasa mashoga na mabasha, viongozi wa serikali mashoga na mabasha. Jambo hili ifikie mahala viongozi wa dini mashoga na mabasha. Hali hii itakuwaje? Mimi naamini ziko baadhi ya dini zinaruhusu jambo hili na wametokea wazi baadhi ya viongozi wao kuonyesha jambo hili wanaliruhusu, lakini hawa ni kundi la mushirikina ambao wanaamua kuiharibu dunia kwa makusudi. Sasa si jambo la kuliacha, si jambo la kulitazama, si jambo la kulifumbia macho. Wajibu wetu sisi kama Watanzania wakati huu ni kuhakikisha kwanza tunalikemea, tunalizuia kwa nguvu zetu zote, ili zama zetu za uhai wetu zikipita, Mwenyezi Mungu angalau aone jitihada tuliyoifanya katika kukataa, ili mwisho wa siku atufeve kwa yale ambayo tulionyesha nguvu ya kukataa, kuliko tukaliacha likawa adhabu ikaja, hakuna atakayeweza kuvumilia adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa jambo hili naitumia fursa hii kuwaomba Watanzania wenzangu, kwa nafasi mlizonazo katika maharusi, katika ngoma, katika miziki, katika kila mahala mnapokusanyika, naomba wimbo wa Watanzania uwe kulikataa jambo hili, ili wachache wanaolitaka jambo hili wasipate nafasi ya kulileta jambo hili na kuwa huru katika nchi yetu. Lakini kubwa ni madhara ya mitandao ya kijamii inayoruhusu matumizi ya picha zinazoonyesha wazi juu ya jambo hili. Ndugu zangu, mitandao ya kijamii ni kama kisu. Ukikitumia vizuri utakula nyama, ukikitumia vibaya utakata, kitakukata na kukutoa damu. Sasa kama tunataka mitandao ya kijamii iwe kisu cha kutoa damu watoto wetu, tuiruhusu iendelee kufanya hayo matangazo yake, iendelee kutoa hayo maelezo yake, alafu tuone madhara ya kizazi kitakachokuja, namna watakavyokuwa mashoga wengi na mabasha wengi. Mwisho wa siku adhabu ya Mwenyezi Mungu itakuja.